Naomba Simba ligi inayokwisha ishike ifike nafasi ya 4 ili mimi nimalizie gorofa langu. Naomba Simba, yani washabiki wa Simba wote yani wafungwe leo, yani wewe leo mfungwe leo. Leo yani leo mnatiwa doa hapa kwa Mkapa. Ah no. Niweke hadi.
Weka hadi.
We dada niweke hadi. Niwe subiri.
Tunachotaka hadi.
Ah, mnataka hadi?
Tunataka hadi.
Ah, mnataka hadi ya tarehe 8.
Tunachotaka
Dada, narudia tena. Leo Simba akimfunga huyu Rwanda, naomba washabiki wa Simba wachukue nyundo ile ya mawe. Huu mkono mnauona? Huu mkono unanisaidia kura. Huu mkono ndio unaosaidia kumwambia mtu wewe. Huu mkono ndio unaotafuta riziki. Wachukue ile nyundo, waweke kwenye jiwe. William Koro ndo anyanyue na huyu hapa. Wauponde mkono wangu mpaka usagike sagike. Na serikali yasingilie leo kama mtafunga Rwanda. Hiyo ni lazima.
Ndugu zako.
Wakina nani? Wana Yanga. Subiri basi, ngoja kwanza. Ngoja niwaambie wana Yanga. Subiri basi.
Na meno lazima niwepo.
Ngoja. Subiri basi.
Meno kama kutoka lazima niwepo.
Wana Simba. Wana Simba. Simba mmechukua ubingwa miaka mingapi siku za nyuma?
Minne.
Mmeenda klabu bingwa miaka mingapi? Haya, jipigeni makofi kwanza. Halafu subiri basi. Tulia. Narudia tena, ubaya ubwela maana yake ni kitambaa cha kufutia mafua. Halafu saa 8 usiku Ally Kamwe kashanena kwenye vyombo vya habari, wana Yanga tutoka saa 8 usiku tunakuja kufuta uchafu wote mtauweka, tunatoa, tunaandaa jambo letu tarehe 4 kesho. Simba leo mnafungwa leo. Mimi kesho nampiga mtu goli 5 na nisipofunga waninyoe nywele.
Hadi kwenye kaunta yako.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Shetani, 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 jamani Tumetoa mchango wa milioni 1 kukupa ukanunua tiketi, baada ya kuona umeshindwa kujaza uwanja.
Naam. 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 Naam.
Tiketi umenunua?
Tulia basi. Hivi nyinyi Yanga subiri. Yanga mnaionaje?
Ah, Yanga mbovu kuwahi kutokea.
Subiri, Yanga mnaionaje nyinyi? Tulia. Akili moja ya injinia ni sawa na akili zote za viongozi wa Simba. Hii kwa aliyoyafanya injinia, nilikuwa naomba shilingi 100 ile swala tatu watolewe swala. Kichukuliwa kichwa cha injinia kipachuka kwenye swala. Alafu cha Mo kiweko kwenye nani, kiweko si wapi kwenye miti ya umeme.
Simba, sema Simba.
Simba hamna chochote, mnafungwa. Simba mbovu, wachezaji wote wabovu. Mimi nawaambia mnafungwa.
Yes, ni chama mzee lakini.
Chama.
Sasa wewe.
Chama alikuwa anaonekana mzee, lakini baada ya kumsafisha akafanya mazoezi, kumbe Chama ana miaka 19. Bado ni kijana kumbe. Na tarehe 8 anawafunga. Haya. Baba Rabi ati naongea. Huo ni ukweli kabisa.
Una mali?
Nini?
Una mali?
Nini?
Una mali?
Magodi?
Una mali?
Mali gani?
Una mali? Hebu kwanza, una mali?
Tatizo ni subiri tusikilizane basi.
Tuweke ahadi mimi na wewe.
Nilinde kidogo, nilinde kidogo, nilinde kidogo, nilinde kidogo. Iko hivi ndugu waandishi wa habari.
Okay.
Huyu hapa huyu anafahamu kabisa. Huyu nilinde kidogo.
Una mali?
Ndugu waandishi wa habari, huyu hapa huyu anafahamu nishawahi kuteguka mkono kwa ajili yake. Nazuia watu wasimpige. Sasa safari hii anaweka ahadi tena kwenye umati wa watu. Ndugu yangu, baadaye hutokuwa na mimi. Siku ile niteguka mkono kwa ajili yako. Sasa kama uko tayari, na ndio maana nimekuja kumuhusia hapa hapa, ila sikasema sikumwambia. Nishawahi kuteguka mkono, anajua. Kwa sababu yake nazuia watu wasimpige kisa ahadi zake. Sasa leo baba ahidi, ila baadaye hutokuwa na mimi. Haya, ahidi.
Haya, naweka hadi ukiwepo.
Haya.
Wanyamaze. Haya, na nyamaza.
Unakili nishawahi kuteguka mkono kwa ajili yako?
Haya, ili niamini kwamba Yanga yangu ni kubwa. Narudia tena hadi zote wanyamaze. Dada, naweka hadi. Haya meno yangu mnayaona? Tulia. Naweka hadi ya kung'olewa meno ya juu tu. Tulia. Naweka hadi ya kung'olewa meno ya juu tu. Simba mkishinda mechi ya tarehe 8, naomba mning'oe meno ya juu tu. Yote ya juu niwe kama mbuzi. Mbuzi anafanyaga hivi. Alafu na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotuletea amani. Na mpaka leo inatuletea amani. Ikisikia Baba Rabi atikang'olewa meno, hilo swala silingilie. Ilo akining'oa ya chini iingilie.
Kila siku
Naam.
Simba wamesajili kikosi, watoto bado wadogo. Wewe uogopi tarehe 8 mpaka unataka kadi kama hiyo?
Simba wamesajili kwa ajili ya kumfunga Kagera, kumfunga nani ya su Azam. Sio mimi. Mimi bingwa. Mimi ni bingwa, mimi ni bingwa.
Simba hawezi kunifunga mpaka Maizumu afikishe miaka 30 ndo Simba atanifunga, so leo wala kesho. Simba ni nzuri, sikatai. Simba ina rekodi nzuri, lakini tangu injinia kae kileleni kuwa rais wa Yanga Afrika, injinia kazi yake anataka aizime Simba duniani ifutike. Simba hataweka rekodi mbele ya Yanga. Yanga mpaka miaka 30 ijayo ndo Yanga labda Simba ndo atapiga pasi nzuri.